Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanazbilioni, nimezipokea taarifa za kusikitisha, taarifa za kifo cha aliyekuwa mwigizaji, mchekeshaji, lakini pia msanii Mzee wa Mjegeje. Taarifa za kifo kilichotokea asubuhi ya leo katika hospitali ya Mwananyamala alipokuwa amelazwa na akiwa anapatiwa matibabu. Kwa mjibu wa taarifa kutoka kwa meneja wake huyo, anasema kwamba ni kweli Mzee wa Mjegeje amefariki dunia. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikasikia za kichwa,
Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 100 au milioni 200 au milioni 300, baba mimi nashika Mjegeje, nasema nao Mbagala na waacha wanangu wao, na Mpula za kichwa, Kilimani za kichwa, Cape Town za kichwa. Oyo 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 Mjegeje.
nikaisikia kwa hamu kwa Konde, afu baada hapo nikasikia bro, hebu niambie kwanza ile connection ilikujaje? Maana Konde siku hizi amekuwa ni mkubwa
Nkonde kusema kweli alikuwa ni mkubwa, lakini ile connection ilikuja kutokana na mimi nishakuwa maarufu na ile namba itakuwa kapata kwa watu waliokuwa wafanya kazi na mimi, labda Bagamoyo example, hatuwezi kuelewa kaipata wapi, lakini sikutaka kumuuliza sana kuhusu ile namba. Nilipokea tu simu na kumuuliza unasemaje, akasema nataka nikushirikishe kwenye nyimbo yangu ya mwaka huu. Kwa hiyo nyimbo yangu ya mwaka huu mimi nikaangalia nikaona anaweza kufanya kazi kwenye nyimbo ya mwaka huu, kwa hiyo ndio akanishirikisha
hivi, yeye ndo alikutwangia simu kabisa, ni ile Mwana Hasbilion akapiga pa Mzee wa Mjegeje ukaipokea ye mwenyewe,
ye mwenyewe.
shakuwa mkubwa.
Asante sana, asante sana, asante sana.
By the way, ulipoipokea ulikuwa kwenye mazingira gani? Yaani ile amekupigia mara ya kwanza?
Mara ya kwanza alivyonipigia mimi nilikuwa nipo nyumbani nimelala.
Ah, okay.
Kwa hiyo baada ya kupokea simu nikawa nimeshangaa namba mpya hii ya nani, kuja kuniambia yeye ni Harmonize. Kwa hiyo Harmonize na mimi naye nilikopo namkubali kabla hajaanza kunikubali yeye. Kwa hiyo nikaona nafanya naye kazi haina tatizo, haina noma, kwa sababu kashanikubali na yeye yuko juu, basi naona acha niende naye sawa tu, maisha yaende.
Maisha yaende.
Nikamkubalia akaje nyumbani. Kuja pale nyumbani akanipigia simu, natoka ndani namkuta yuko nje, nikapanda kwenye gari lake nikaenjoy naye,
Mzee Mjegeje kama unanipiga.
nakupiga
Alikuja kabisa mpaka home, yani pale maskani ghetto, yani yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe. Mimi natoka tu nikaona chuma kipya kimekaa hapo mbele, nikasema labda ndo wao, labda ndo wao. Naangalia hivi namkuta Amo yuko ndani kavunja shoka.
Eh bwana.
Mimi nataka kufungua mlango kushuka tu, mimi nikamuwai pale pale, nikamuagi mwe ndani, akaniambia basi panda tuondoke, wewe ushakuwa superstar sasa hivi.
Ah, bwana dege.
Kupanda na gari akaniambia usitoke hata tukifika hapo wewe tulia kwanza nitoke mia. Akatoka yeye pale nje, inabidi mia akanituliza kwanza na gari sionekane superstar ni.
Aya.
Basi nikashangaa leo naitwa superstar na Harmonize. Nikasema kweli nimekuwa star.
Yeye mzee Mjegeje ameshakuwa mkubwa.
Yaani sana nikashukuru sana kukaa pale, mara nataka nitoke mimi, si unajua mtundu mtundu kidogo. Nataka nitoke tu akanifungia tena akaniambia Mjegeje unaenda wapi wewe, tukikutaka tutakuita kwanza, sisi bado hapa tunaweka mazingira ya kufanya hizi shooting. Mimi nikasubiri ndani, mara nikaambiwa mheshimiwa njoo ushughulike.
Amekuita majina mengi.
Sana tu, yani tamjomba na nita basi yani superstar maji mheshimiwa.
Superstar, mheshimiwa.
Basi bwana kazi nikatoka kutoka pale nikapiga naye kazi. Baada ya kupiga naye kazi kumaliza, mheshimiwa akawa kishanirushia milioni 2,500,000 na nyingine akaniambia atanimalizia.
Yani
Sasa mimi nishaona kibunda kimeingia tena, mwanangu kuna haja ya kulemba lemba hapa, ngoja nimpigie kazi superstar wangu huyu.
hiyo imetangulizwa.
Yaani hiyo ndio mwana ukome jeuri kwa mama yako inaitwa.
Hebu irudie.
Mwana ukome jeuri kwa mama yako. Nikakoma kweli jeuri kweli, nikasema iende nyumbani sije nje huko.
Ukasema leo kazi itapigwa hata kama nimechoka vipi.
Kwanza pale pale nikajisikia mtu mmoja mwenye nguvu na mwenye afya ya ajabu, na nikajiona kama vile nimerudi miaka 15.
Kudadeki. Okay, hizi yani hapa ndo kama vile nimeanza.
Nimebale.
Ndio kwanza vibuja vimenianza.
Bwana Video ni mzee Mjegeje, ni moja kati ya watu poa sana. Anapiga story, yani ni moja kati ya watu ambao sikuimagine ya kwamba yuko fresh anapiga story kiasi hiki. Ametuambia vitu vingi, nadhani mmevisikia pia. Ngoja tuendelee na story kwanza ya Hamo. Ikawachukua kama muda gani hivi mpaka mnamaliza kushoot yani? Ama ilikuwa ni siku moja ulienda ukapiga, ulipoambiwa upige ukamaliza, then ukaendelea na ratiba zako?
Hapana, siku zilikuwa kama tatu hivi. Tulipiga siku ya kwanza, tukapiga siku tena ya pili, tukapiga tena siku ya tatu, ndio tukamaliza shooting.
Ikawa imekamilika.
Imekamilika kabisa.
Napata picha sasa ile umemaliza, kibunda kishasoma fresh, mambo yamekaa sawa, unakuja mitaa ya home mpaka umeshakamilisha vitu vyote vimemalizika. Picha kwanza, surprise ya kwanza uliyoipiga, maana kibunda kilikuwa ni kingi, home pale ulipiga nini?
Mie kwanza homu, kwa sababu bwana, sijui hapo nitakuwa nimekosea, sijui nimepatia homu bwana, siku hiyo sikurudi. Baada ya kutoka tu kumaliza ile kazi tu, mi hapo hapo nikamchukua, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bosi Mudi, huyo ana bodaboda lake, nikamkodi kwanza haraka mpaka Mbezi.
Upepo unapovuma kule.
Kufika Mbezi kwanza pale mimi naye sikuchelewa, nikala gari mpaka mitaa ya katikati hapa ya Kibaha, sijui Mlandizi pale, naye nikashuka tena, nikakaa tena pale, nikanunua soda, nikanunua maji pale. Kwa kuwa mimi maarufu, nikaona ile barabara itapita mtu tu yoyote anasimama hapa, mimi naondoka na usafiri ninapotaka kwenda sasa huko.
Pole pole. Sawa sawa.
Na hii safari yangu nilikuwa naelekea Dumila.
Ah, okay. Dumila tayari hiyo ni Dodoma ujue.
Tayari ile ni Morogoro kuelekea Dodoma pale, nikafika nilikuwa na safari hiyo.
Morogoro kuelekea Dodoma.
Nikakutana na jamaa naye ananijua, ana gari ndogo.
Ukaliunga.
Ananiita mwenye Mjegejo, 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 Mjegejo. Mimi nikaona ndio hii gari ya bure hiyo. Jamaa yuko peke yake, namuuliza wewe wapi? Mimi naenda Burundi.
Ukaenda Burundi?
Anasema anaenda Burundi yeye. Inabidi mimi nikamwambia basi kama unaenda Burundi mimi niache hapo Morogoro Dumila.
Ah, nikajua unaenda Burundi mzee Mjegeje.
Yuko peke yake. Sasa mtihani niopata kwenye hiyo gari ningekwambia. Gari anaambia anaendesha spidi, sijui spidi gani zile ndogo kabisa, yani gari kama tunapeleka kama tunacheza
Gari haiendi.
gari taratibu tunaondoka. Sasa mimi nikaona hii safari hapo mimi nina haraka, nataka nikatumie huku hela, alafu yeye ananiendea taratibu taratibu namna hivi, mimi nikawa ananikera, lakini hajui kufika Chalinze naye akasimama. Kusimama Chalinze akaagiza wali, sijui tule na wali sijui samaki, sijui minyama pale. Mimi naona vyakula vingi tunachelewa kumaliza hivi, tuondoke bwana. Mimi vyakula mpaka nimekula mingine na pangu nikaja mpaka nikabakisha.
Sawa sawa. Bwana Harmonize amefungua vitu vingi. Amekupa chance nyingi. Amekupa kidogo umaarufu ulikuwa nao, kama alivyokuambia wewe ni star, wewe ni mtu maarufu, ni mtu unayefahamika. Unahisi kufanya kazi na Harmonize sasa hivi? Maana umetuambia vitu vingi sana. Jina limepanda pia kwa kasi ya kiasi gani?
Jina kwa sasa hivi mimi mwenyewe kwa upeo wangu naona limepanda kwa 75%.
75. Bwana has_billion mzee Mjegejo, cha kwanza ana mambo mengi, cha pili anafunguka, cha tatu ni mtu mwenye shukrani. Maana hii interview sikudhani kama angeweza kufunguka kwa level hii. Una kipi cha kumwambia Harmonize mara baada ya kuweza kukupa nafasi ya kupiga kazi na yeye?
Harmonize mimi namwambia kwamba endapo kama inatokea kazi nyingine au nyimbo nyingine yoyote ile anaweza kuifanya haraka haraka, kwa sababu mimi huwa napenda mtu kufanya naye kazi anayeweza kufanya kazi. Kama huu mwezi wa kwanza tumeshatoa shooting kama ile moja, kwa hiyo hapa mpaka mwezi wa pili atoe tena nyimbo nyingine, ili mradi tuwe angalau tuna nyimbo mbili na shooting mbili, na kila hizo shooting mimi nina uwezo mkubwa sana wa kupendezesha shooting zake, kwa sababu mimi kwanza najua kuruka madambeli
Una mambo mengi yani.
na mambo mengi sana, na uwezo wa kupiga. Kuna style moja inaitwa Madonna style. Hiyo Madonna style una uwezo Wa kubidua mkono mmoja ukauweka chini alafu ukapiga zile mbuno walikuwa unaziona zinapigwa chini, sasa zinapigwa juu hapa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mitaa kama hii inapigwa mbuno kama zile, kwa kweli Harmonize hapa tutakuwa bado tumewapiku mpaka Bad Boys waliokuwa New York City pale. Watakuta, lazima tutafute kwa ajili yangu mimi hapa. Nadhani hiyo kazi ya nyimbo ya pili inaitwa Jeuri kwa Mamako.
Kumekucha. Mwana has billion, nilikuwa na mzee wa Mjegeje. Umesikia vitu vingi kuhusiana na Konde, ameongea mengi, lakini kitu ambacho nimekipenda sana kutoka kwake ni muwazi, anafunguka, hana ustaa ule wa kujiona, ni mtu mmoja poa sana. Nipe tano. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine. Of course nitamtafuta na tutapiga naye exclusive nyingine litakapojitokeza ama pale ambapo utamhitaji. Niambie kwa njia ya comment una kipi ambacho nakihitaji, then mimi nitamtafuta. Asante sana mzee Mjegeje.
Asante sana mkuu wa kazi na kukubali sana redio yako nini. Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 100 au milioni 200 au milioni 300, baba mimi nashika Mjegeje, nasema nao Kariakoo za kichwa, shule ya Uhuru za kichwa, Ilala za kichwa, Buguruni za kichwa, Temeke za kichwa, Mbagala wanangu waona waacha. Oyo oyo oyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,